Mashindano kuna riziki eh?
Ya, kwenye mashindano ujipange, hakuna riziki pale. Pale ni kitu cha
Maana wanasema haikuwa riziki, yani mpira umecheza, riziki tu ndio haikuwepo.
unajua mashabiki wa Yanga wengi huwa wanajiaminisha kwamba kwenye mpira kuna uchawi. Uchawi unaendana na riziki, kwamba hicho kitu kwamba sio kweli. Asilimia kubwa timu yao hawajipangi. Na ndio maana kitu kimoja kwamba ulimuuliza ndugu yangu hapo kwamba hizi timu za Simba na Yanga asilimia kubwa Simba ndo kila kitu kwenye michuano ya kimataifa. Si kama unanielewa ndugu yangu. Hawa ndugu zetu hawa mechi zao za maamuzi asilimia kubwa hawafanyagi vizuri. Walimchukuaga hadi Piramidi, wamemtoa huko alikotoka, baada ya kumleta Taifa wamempeleka wapi hapo Mwanza. Kilichowatokea wenyewe wanajua. Wamekuja TP Mazembe hapa hapa wamepata matokeo. Wamekuja hawa nani Al Hilal wamepata matokeo mara mbili hapa hapa. Kwamba watu mechi za hapa nyumbani huwa hawaziwezi. Mimi hapa kongole kwenye kitu kimoja tu, mechi za away hawa watu wanaziweza. Mimi ninahisi kwamba mechi hii ya juzi hapa laiti ingekuwa mechi iko away wangepata matokeo, lakini wako hapa nyumbani hawapawezi. Yes.
Bwana, kocha wa Yanga Sead Ramovic amesema kwamba udhaifu wa ligi ya Tanzania ndio imepelekea mtolewe na MC Alger.
Mimi nakupa mbali naye kwamba ligi yetu kwa sio dhaifu hatua tuliofika.
Kwamba unapingana na kocha wako kaka?
Mimi napingana na kocha wangu tu, kwa nini sisi kama ligi ipo nafasi ya sita tutasema hivi ligi dhaifu?
Anasema yeye dhaifu.
Sio kweli anachokiongea, ila kikubwa tu tumeshindwa kufanya maandalizi tangia msimu ulivyoanza. Sawa? Kama usani wa upande wa usajili. Tulifanya usajili ambao bado hauna tija kwa upande wangu mimi.
Ngoja wewe. Yaani Chama yule usajili ukuwa mzuri Boka.
Ndio upande wa Chama pia, sawa? Naweza kumzungumzia pia na usajili wengine kama kwa kina Duke Abuya, sawa, wa kina Prince Dube, sawa, performance ya Prince Dube tangia na kuja zake hapa mimi sijawahi kuona akafisha goli zaidi ya 8 7. Umeona? Kwa hiyo mimi ina maana kwamba siwezi kulaumu uongozi sana, sawa, ila kikubwa tu maana uongozi waliamua kufanya usajili huo kwa kutarajia labda huenda, umeona, quality ya Azam na quality ya Yanga tofauti, umeona, ila kikubwa tu yaliyotokea yametokea, sawa, kikubwa tu kwa tuangalie, je, msimu ujao unakuwaje, sawa, ila mimi siwezi kulaumu kweli. Mimi kweli niliumia sana.
Uliumia na hiyo Jumamosi ile.
Niliumia sana. Wakati nilipomaliza niliweka matumaini dakika 45 za mwanzo. Sawa, ila kwa kifupi lazima niongee ukweli wangu. Ilipofika dakika 60, kwa kifupi mimi kama mimi nina pressure.
Wewe una pressure kabisa eh?
Mimi nina pressure ilipofika dakika 70 kapiga hesabu hapa sidhani, ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Muona mke wangu anayajua madhaifu yangu, alivyoona game hii karibu inaishia tu. Basi mke wangu akaja kunichukua mkono, ambaye mume wangu tuzetu nyumbani, game ishaisha, tushatolewa hii. Moya hilo kubwa hilo mimi namshukuru.
Kwa bila mke wako sasa hivi tunavyozungumza ingekuwa mengine hapa ndugu yangu.
Mimi sidhani ima ungeona hospitali ungesema bwana yule bwana shabiki wa Yanga bwana hayupo, muona, ila kikubwa tu uongozi wetu hajitendea haki.
Hivi kumbe mashabiki wa Yanga mna adabu, mashabiki wa Yanga mna nidhamu kwenye kuzungumza muda mwingine.
Hajatendea haki, muona.
Nasema ni mashabiki wa Yanga waga mna adabu kumbe muda mwingine.
Sisi tumeomba adabu tofauti na wazetu sisi hawa. Mwenyewe tofauti na wazetu wavunja viti. Kwa sababu siku zote mwenye ambao asokosa adabu lazima avunje adabu kwa nyumbani kwake. Ila hawa adabu hawana.
Wanasema maneno yenu yale yalikuwa mengi sana, mara malaika, mara sijui nini.
Yapi? Matarajio ya Yanga wengi.